Na akabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika hali ya kubadilika, kuna wakati alipokuwa anaenda kuhubiri Injili, mpaka hata watu walikuwa na doubt ndani yake, wanafikiria sasa amekuja kuangamiza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali ya huduma, wakawa wengi bado wanapanga kumuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu anafika kiwango ambacho anasema amenipiga vita vizuri, na si ati kwa sababu aliweza kwa nguvu zake, ni Mungu alimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uhusiano wako na Mungu ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapozingatia uhusiano wako na Mungu kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hautakuja tu ukaseme maybe sisi kama kikundi fulani, Bwana Yesu asifiwe, tumefanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri. Hautasema tu maybe sisi kama Holy Victory, Bwana Yesu asifiwe, tumefanya hivi. Ni vizuri kufanya katika kikundi, lakini uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uhusiano wako unapokuwa imara ama unapokuwa thabiti, tunapokuja pamoja inakuwa ni kama kuni ambayo imewasha moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu moto umewaka pande hii, umewaka pande hii, na unapata kwamba kunakuwa na ile nguvu ya makali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati maybe ukuni wako uko mbichi, haujakauka, hauwezi shika moto vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa sehemu ya kuzima huo moto mwingine ambao unawaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuelewe kwamba uhusiano wetu uko namna gani na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposoma Yohana mlango wa 15 mstari wa 4 inatuonyesha tu jinsi vile tunaweza imarisha uhusiano wetu na Mungu, hasa katika maneno haya wakati Yesu anawaambia wanafunzi ama wafuasi wake. Yohana mlango wa 15 mstari wa 4 nasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi